Karibu tena mtazamaji, tukielekea ukingoni mwa taarifa zetu ni kwamba wakulima wa mpunga katika mradi wa Bura kaunti ya Tana River wameanza kuzidisha aina ya mpunga wa Komboka. Aina hii ya mpunga inatumia ama inatarajiwa kuzaa zaidi na kuzalisha mchele wa bei nafuu. Dennis Otieno anatuarifu kwenye makala Kilimo Biashara.
Mji wa Bura katika kaunti ya Tana River kwa ujumla ni mahali penye joto na unyevunyevu. Lakini hali hii haijawazuia kwa vyovyote wakulima wa mpunga hapa kukuza mmea huu ambao umebadili sura ya eneo hili. Shamba hili la ekari 10 ndani ya mradi wa Bura linamilikiwa na John Gitau, mkulima ambaye leo anazidisha mbegu za mpunga wa Komboka.
It's almost like Pishori, but its production is higher than that of Pishori. I'm contracted by KALRO for the purpose of growing seed rice, which will then thereafter be given to the farmers. So my work is to multiply the seed, then thereafter it's given to the farmers.
Mchele wa Komboka ulianzishwa nchini mwaka 2020 kupitia ushirikiano wa wadau mbalimbali. Zao hili limepata kibali kikubwa kutoka kwa wakulima katika mradi huu na kwingineko kutokana na faida zake.
Pishori tunakula kwa sababu ya starehe, lakini Komboka tunakula kwa sababu ya shibe. Komboka ni tamu kama Pishori. Mchele ya Pishori ukipiga asubuhi, ukikuta asubuhi unaweza kuta ni maji maji. Lakini Komboka ukipata asubuhi ni sawa na ugali wa kula, ukipata na katurungi kidogo hivi na kachai kidogo hivi, yenyewe inateremka tu.
But Pishori haina kuvumilia ukame. Ikipatwa na maji kidogo yote inalala, unless sasa ukate tena ndio ishuti tena, haina. But Komboka inavumilia kiangazi, maji ikiwa dogo utakuja kuona utafuna tu.
Baada ya KALRO kubainisha wakulima kuzalisha mbegu kwa niaba yake, wanapewa mbegu za kizazi cha mapema ili kuzalisha aina tofauti za mbegu. Kabla ya kuvuna mazao baada ya miezi 4, Gitau anapaswa kukagua shamba lake ili kuhakikisha hamna viroboto vya kusababisha magonjwa yoyote. Aina hii ya mpunga inaonekana kuwa suluhisho kwa wafanyabiashara walaghai wanaoagiza mchele duni kwa kutumia jina la Pishori.
To the consumers, Komboka actually is very tasty. When you cook it, it is soft, and that is why actually the consumers like it, and it also has aroma. And therefore, Komboka actually, when we adopt it and we are serious actually in ensuring that it is commercialized, it can be able to put in check the imports, which we are seeing they have ballooned in our country.
Takriban wakulima 2,000 kwa sasa wanakuza mpunga katika ekari 3,500. Aina nyingine za mpunga zimefeli katika mradi huu kutokana na kiwango cha chumvi na joto la juu. Hivyo basi mchele wa Komboka umeshamiri licha ya hali hii na kuinua kilimo katika eneo la Pwani. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.